Swali, utatufanyia nini kwenye kampuni? Nikamwambia najiona hapo kwenye hicho kiti. Hii najiandaa kwa ajili ya interview nyingine, hii nishapita. Najiona hapo kwenye kiti baada ya miaka 5. Akaniuliza, je, una hakika hii kampuni utaipatia manufaa? Nikasema ndio. Hapo.
Yaani natafuta nguo zangu za degree umechukua unakuja kutembea nazo huko. Afu hivi si vyeti vyangu hivi.
Tulia.
God have mercy upon us.
Mbona umeniibia?
Em bro. Wewe unafanya degree yangu kabisa.
Ah, wewe nani ndutu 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 ndutu.
Naam, niko hapa.
Ndutu ni mimi. Ndutu ni mimi.
Ndutu, niko hapa.
Ndutu ni mimi. Wewe umekuwa ndutu saa ngapi?
Ndutu yuko wapi?
Wewe si mjomba wangu.
Ndutu yuko wapi?
Ndutu ni mimi hapa.
Umepiga interview na nani?
Wewe nakujua.
Naam, naitwa Ndutu.
Vyeti ni vyangu. Unahitaji ndutu wewe?
Ndutu, sikiliza. Mimi ndo naitwa Ndutu.
Ndutu ni ndutu, nani ni ndutu?
Ndutu ni mimi.
Ndutu ni mimi.
Huyu alikuwa amechukua joo langu hii degree hii. Ngoja nivae labda ndo utaniona vizuri.
Wewe hii digi umetoa wapi?
Mimi hii hapa sawa, nimesoma sawa, vyeti vimeandikwa pale.
Hebu ngoja ngoja, subiri kwanza. Subiri kwanza.
Mzumbe.
Mzumbe wapi? Mimi nimesoma UD.
Nani? Tumesoma UDSM sawa, tumesoma UDSM.
Umesoma na nani? Mimi ndo ndutu.
Jamani, angalia hata usoni, mimi ndo Ndutu. Ndutu ni nini? Ndutu ni kitu kinene, angalia. Unaona unavyotembea kindutu ndutu.
Ndutu ni kitu kinene. Mimi sitembei
Unaona unavyotembea
Hebu wewe,
hivi.
kindutu.
Kama kuna kazi naiomba mimi.
hebu subiri kwanza. Subiri, hebu kaa hapo. Unajua ndutu ni nani?
Kazi.
Ndutu ni mimi.
Ndio maana umepiga kwenye interview nikaleta vyeti, ukasema sawa Ndutu, ukaniuliza maswali, utaifanyia nini kampuni, unajiona wapi baada ya miaka 5?
Anga vyeti tumeviona.
Nikakujibu kwa usahihi kama mpumbavu.
Sasa ndo ndio.
Yaani ngoja, ina maana umefanya interview kwa vyeti vyangu mimi?
Vyeti vyako. Ndutu, nisikilize.
Au umeona mimi
Mimi
Sasa mbona unamuita ndutu?
ndutu?
We nani?
yaani ni jina la ukoo.
We nani? We nani?
Ndutu J Ndutu.
Ndutu?
J Ndutu.
Wewe unaitwa nani?
Mimi ndo ndutu. Je, ndutu hili ndio langu, huyu ameniibia, huyu ni mjomba wangu.
Ndutu, acha uongo, wewe sio Ndutu.
Wewe umezaliwa mwaka gani?
Mimi nimezaliwa 98.
Wewe.
Hapo hapo.
Hapo hapo wapi?
Hapo hapo hivi mashavu yanashuka.
Nani? Nini yani kwamba tumezaliwa mwaka labda mmoja, afu tufanye birthday ya pamoja bwana.
Tufanye birthday pamoja nini?
Hebu sikiliza, hebu sikiliza, hebu sikiliza.
Ngoja. Amepita kwenye interview.
Hebu acheni utani.
Amepita kwenye interview.
Hebu acheni utani.
Nimepita kwa kishindo, sio kupita.
Basi.
Nimepita kwa kishindo kama
Kazi wewe nenda sasa, wewe nenda. Asante kwa kunisaidia.
Sasa naajilije watu tofauti?
yani wewe umempigia nani interview?
Kwani si ndutu amepita?
Nani umemfanyia kwamba interview ukaona kwamba anafaa?
Vyeti ni vya nani?
Wewe umepajuaje hapa?
Nilikuwa natafuta vitu vyangu hivi hapa, degree na vyeti.
Swala sio vyeti kwenye hii dunia, ni connection. Unajuana na nani? Unaweza kuwa na vyeti huu mji, zunguka mji mzima, una vyeti ila connection, unajuana na nani?
Hebu sikiliza, hebu sikilizeni, sikilizeni kwanza.
Naam ndugu yangu, nashukuru kwanza kwa kuniamini.
Huyu ni nani yako?
Jibu basi, mimi ni mpwa wake, huyu ni mjomba wangu wewe.
Huyu ni nani yako? Mpwa wake. Na maana ni mjomba.
Eh.
Yaani huyu sana anang'ania tu upo, lakini huwa simkubali kwa sababu
Sasa sikiliza. Ngoja.
Mbona umechukua degree yangu, umekuja kutafutia kazi?
Sasa nisikize basi, hebu nisikizeni.
inavutia.
Hebu sikiza.
Wewe GPA ya 4 point ngapi ningeiacha?
Sasa kumbe tulikuwa tunamwajiri mtu ambaye hajui kazi. Ungefanyeje?
Maswali si nimejibu vizuri jamani.
Bora umejua.
Sasa hujui kazi.
Maswali wameniuliza.
Hujui kazi, hujui kazi.
Wewe ndo ndutu.
Mimi ndo ndutu mwenyewe.
Na hivyo ndio vitu vyako. Sasa ukizidisha mbwembwe na kutupa.
NDWT_M1 ndutu mmoja. Basi mimi ndo ndutu.
Wewe ndo ndutu.
Ila mimi ni ndutu ambaye hana fujo, sina mbwembwe.
Wewe ni ndutu lakini una fujo na hujasoma.
Yaani huyu hapa sio ndutu, huyu ni mjomba wake.
Na hujasoma.
Elimu sijapata, elimu. Mimi ila na elimu duni, yani ukiniambia kwamba sijui chakula kinauzweje, si mambo ya hotelini.
Sasa kama ili mjapata, nisikilize.
I can.
Bro, yani wewe sikiza bro, mimi sikiza, mimi naweza kufanya kazi under pressure.
Hebu ndutu anifuate. Mtu ambaye ni ndutu anifuate.
Ndutu sawa.
Jamani, huko anatakiwa mtu mmoja. Ndutu anifuate.
Twende.
Nakwambiaje, unataka ndutu mchapakazi au ndutu kisa vyeti?
Mimi nina vyeti na ninachapa kazi.
Ambaye amesoma.
Ni mimi.
Ambaye anachapa kazi. Huyu kasoma lakini hana experience.
Mimi ni
Brother, mimi ulizia South Africa, si hoteli gani sijahudumu.
Wewe sio dalali.
Walinifukuza.
alifukuzwa huyu.
Sikiliza.
Anakulaga sana mifupa.
Sikiliza, mbona unakuwa basi unanichongea.
Nani ndutu? Nani ni ndutu?
Ni mimi, ni mimi.
Hebu mshikeni, kajadilianeni nani awe ni ndutu.
Brother.
Jadilianeni kwanza nani ni ndutu.
Okay, naomba niwe ndutu kwa muda huu.
Mshapata mwafaka, ndutu ni nani?
Tumegundua kwamba ni ndutu tunaweza kufanya kazi pamoja, yani kama J plus na Seda.
Ndutu ni mimi. Twende, twende, achana na achana na.
Anatakiwa ndutu mmoja, jadilianeni kwanza.
Alafu usikilize.
Unaona? Sikiliza. Kaa kule basi. Tusiharibiane majina.
Njoo. Okay, tu.
Tusiharibiane, kaa pale.
Kaka naomba.
Nitakupiga kichwa.
Okay. Au siji, unaona anavyojidelea kichwa?
Sawa? Nitakupiga kichwa. Sawa?
Brother, naomba penzi lako.
Sikiliza.
Naomba usinichiti.
Bro. Hiyo kazi mimi naichapa fresh. Wewe sawa, wewe kama mimi sina uzoefu la degree yangu leta.
Una uzoefu wa muda gani? Huyu amesema ana uzoefu, ndio maana tukataka kumpa.
South Africa nenda
Basi sikiliza.
Sasa huyu ana uzoefu hana vyeti.
Mozambique. Na
Wewe una vyeti ila huna uzoefu. Mmekosa kazi wote.
Basi tuunganishe kwa pamoja.
Tunataka kwa collab, yani aoneshe uwezo wake kwa vyeti ndio.
Anatakiwa mtu mmoja.
Kwa kwenye vyeti.
Sisi ni kama mwili mmoja tu.
Basi sikiliza, sikiliza. Mimi sina shida. Tuajiri wote. Alafu Kwenye kazi utachuja.
Utaangalia nani anayepiga. We, mimi nimepiga chakula cha South Africa kinaitwa nkoboka.
Mimi na imani.
Koboka kuipika unajua ilivyo ngumu wewe.
Hasa mimi nilipika cha Zimbabwe kila
Ah, ukaunguza ndio maana umalizi kuongea.
nani aliunguza?
Hebu sikia, hebu acheni. Wewe una vyeti, una uzoefu. Wewe una uzoefu, una vyeti.
Sina vyeti lakini kazi nafanya vizuri kama mpumbavu.
Lakini anishindi mimi ambaye nimesomea.
Mnaniahidi kwamba kazi mtafanya vizuri.
Mimi nitafanya vizuri.
Mimi nakuahidi kwamba nitahakikisha naonesha udhaifu wa huyu.
Na mimi nitahakikisha huyu namfukuza kazi.
Nidharaulishe mtaani kwamba experience ni nini na cheti ni nini.
Huyu lazima mfukuze kazi.
Experience works than anything number.
We elimu degree holder.
Kiingereza hicho cha ukoloni sana.
Akijui chochote.
Kidogo ametuachia nani?
I'm good, I'm good. I will come the customer here.
I will came. Umeona?
I welcome.
Unaona? Hana kitu hapa.
Hebu sikizeni, wote mmepata kazi.
Da.
Lakini nitachuja mtu ambaye atafanya kazi kwa juhudi, experience pamoja na maarifa. Situangalia huyu ni mjomba wa mtu, huyu ni mjomba wa mtu.
Na nitakuongezea kingine.
Kwa hiyo nitawahitaji Ndutu J Ndutu nawe Ndutu J Ndutu.
Ndutu J Ndutu. Na nitakuongezea kingine pia, nina muonekano wa modo. Kwa kama watu wako wanapenda watu wenye muonekano mzuri,
Wewe sababu
Mimi na muonekano wa ubouncer.
utanitumia.
Kwa hiyo kama hamna walinzi pia nitafanya vitu.
Kwa mimi kidogo ni modo, ukiangalia mwili ambavyo umejikata.
Umeona? Hamna modo mwenye tumbo hivyo.
Hebu sikilizeni, acheni. Sawa.
Okay, it's okay.
Nimepata kazi.
Asante, nashukuru
Sawa. Tunaanza kazi.
Wewe leta sahani.